Anaiacha nje hivi. Yaani hao watu walifunzwa namna gani? Hmm? Anajua bei ya hii karaya venye anatupa nje karaya yangu. Kwanza kumbe hata wahenga walisema mwende tenzi na omo. Omo ni ya kuoshea manguo ama marejeo ni ngamano. Hiyo ni ujinga hiyo. Ati mtaka cha mvunguni sharti si ainame mwenyewe. Eh? Ati mkaka na umbwa hula wali, wali tunaikula kula, hiyo ni mchele ama ati mkaka na umbwa, si umbwa ikwende huko. Huyo anajua bei ya hii karaya kweli? Hey, wacha akuje, nitajua kudili na yeye. Hmm? Hii. Hey, jamaa si ametoboa hii karaya. Hey, hey. Wacha nimpate sasa. Yaani hii ni jamani, nimemtoa nyumbani anakuja kunifanyia hii maneno. Hakuna kutandika kitanda hapa. Hmm? Ona manguo zangu venye anatupa. Hii kisukuo ya kujisukulia anatupa tu venye anataka. Hmm? Hii ni nini sasa? Nguo zangu za kazi zote ana kuja kwa kwani hata hawezi nioshea hata nguo. Hmm? Kwani hii ni nini hii sasa? Jama, ayeyeyeyeye. Sasa huyu naye. Ah. Oh, hello. Yes, my dear. Oh, for now I am almost in the bed. Yes, I have come in my house. Yes. Saa hii sasa niko kwa malazi. Wacha nitandike bed kwanza. Ya, nikimaliza oh, ulikuwa unataka tuongee kwa WhatsApp? Ah, lakini tuwezi ongea video call juu nini WhatsApp yangu iliharibika kidogo. Eh. Ah, hapana, ndio nimetokea kwa ofisi tu saa hii. Yes. Nafanya na watu wa agricultural development. Yes. Akiwa line ninakaa na brother yangu lakini sijui atandiki malazi. I don't know what is the problem, eh. Wewe niletee hiyo kompyuta yangu, hebu niletee hiyo laptop. Lakini nilinunua mattress zingine lakini inanisumbua 80,000, imagine. Eh. Alafu pillowcase imagine ni pillowcase ni ya kulipia mdogo mdogo, sasa hata imeisha. Ati ulikuwa unasema aje? Nakupikia sasa hivi. Esa, ebu kata kidogo, kuna mtu ananipikia. Sawa, okay, sawa. Ninaongea na mrembo wangu. Ai, ai. Hello ma'am. Ma'am, unajua ma'am, wacha nikuambie. Huyu msichana si mimi nilimpeanga mimba. Mimi nimeshtukia tu anakuja, "Oh, Richard, you are the one who pregnant." Mimi nikashindwa na mimi nilikuwa nimeenda family, ma'am. Sasa hiyo inanihusu nini mimi? No, mimi nilikuwa nimeenda family ya miezi 3. Hapana, so msichana anasema ni mimi nilimpea mimba. So silibidi alikuwa msichana mmoja. Mimi nikampea shilingi 100 aende kwa chemistry anunue P2. Msichana mwenyewe na ujinga anachukua shilingi yenye nimempea anapitia kwa polisi anachukua P3, ma'am. Na before hajaingia police station tulikuwa tumeongea na yeye na tumeagree. Mimi siwezi kubali hiyo mimba. Ai, ma'am, naweza pasua hii simu sasa hivi. Huyo msichana mama ni kinyonga ama mimi namuua saa hii. Mnasikianga tu kwa radio. Haki mnasikianga tu kwa runinga. Ni nani huyu?
Ni Manu.
Ah. Manu, nini kinaendelea kwa hii nyumba haswa tangu asubuhi mpaka jioni?
Fredi, kwani nini kinaendelea? Simi nini saa inaendelea, Fredi? Mimi sina ubaya, nini kinaendelea?
Hey, hey. Yaani kutoa mtu nyumbani kumleta town, hata ni heri kuishi na mtu mwenye si wa kwenu. Yaani mtoto asubuhi akiamuka ni kuenda tu mkoka. Mtoto akiamuka ni kuenda wasichana. Mtoto akiamuka ni kuenda mahali popote. Hey! Haki we, tutafanya aje hii maneno kweli ndugu yangu?
Fred, naomba tu nisamee, naomba unisamee. Kama nimekukosea naomba tu unisamee. Sina ubaya na wewe. Naomba tu unisamee. Kama ni na yenyewe nakubali ni mimi nilifanya bibi yako akaenda, lakini naomba tu unisamee. Sina ubaya na wewe, naomba tu unisamee. Kesho nitafutie Eric, basi nitafutie kazi kama unaona kutoka hivi ndio shida. Nitafutie tu kazi.
Na kwanza unajua tunaongea tu maneno asijajua umebeba nini kwa beba. Unajua si rahisi wewe ubebe bebe vitu hivi. Labda umepora vitu za wenyewe na hapa Nairobi watakuchanua. Hey, haya.
Nilisaidia auntie ya Brian ndiye akasema atanipatia keki na ndio amenipatia hizi keki ziko hapa hivi. Najua hata wewe utai, lakini sitakupea.
Okay, kama ni sawa hiyo keki si ya kupora juu na kujua kutoka ushago, ni sawa, sawa, karibu kaa basi hapo. Mimi sina shida. Uko na uhakika kabisa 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 Manu unajua kufanya kazi?
Ai, kazi najua vizuri.
Umewahi fanya wapi kazi ya mjengo?
Kazi ni ya mjengo.
Ai, kwa Nairobi kuna kazi nyingine.
Sawa, nitafanya.
Unajua kuchota mchanga hivi
Eh, hivi eh. Ona.
Wewe unajua foreman mwenye anakuwa kwa hiyo site ama unasema tu wewe?
Foreman ni nini?
Ni mtu anayesimamia.
Oh, ule oh najua. Na si nimekuambia nishaifanya kazi. Nishaifanya hiyo kazi ya mjengo.
Ushago kuna mjengo. Ya kupoma nyumba ni kazi wewe.
Kwani si ni umesema mjengo ni building that.
Kujenga matofali, mchanga. Sio mdongo tunapiga kwa ukuta hivi.
Matofali. Oh, tule tu nini kwa kujenga hivi.
Sasa hii keki hata ni wewe leta.
Najua.
Hebu sasa ni hebu nione, acha nione. Si mimi ni ndugu yako mkubwa.
Sasa jue ndugu, si ni mimi nilibeba.
Ni sawa, nimesikia unataka uende nyumbani.
Hapana.
Haya, wacha nione tuone.
Sasa hiyo shago.
Uko sure hizi umebeba hizi fresh hizi?
Ni yangu, hii ni yangu hata.
Oh, ni sawa basi weka, tutakunywa kachai kesho.
Kweli.
Ni sawa sawa.
Kesho.
Ziweke na uende ulale. Wacha mimi nilale juu masaa imeisha. Si ulikula huko mahali ulikuwa? Nairobi tunakulanga mara moja.
Niko sawa. Sitaki kwenda nyumbani.
Wewe ingia. Wewe ingia huko ulale. Acha mimi nilale. Ni sawa. Ni sawa.
Manu! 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 Wewe bana amuka.
Sasa huku mtu anaamka nyumbani mtu analala.
Yaani amuka Manu, ai bwana.
Sawa, sawa, sawa. Nyumbani mtu analala hadi saa 2.
Yaani ulikuja tu kukua vikwazo kabisa hapa na Nairobi huku.
Sasa mtu hata hawezi lala lala tu fresh.
Manu, ingekuwa saa hii umeamuka, umeleta maji, umefanya kila kitu. Ai!
Sasa mtu hata hawezi lala lala.
Amuka bwana, ai.
Sawa.
Amuka uweke huko mattress uamuke.
Sawa, sawa. Ai, wapi slippers yangu?
Ai. Sasa Manu, maisha ya Nairobi si ya kulala. Umeona nikiamka hivi ndio venye unakulanga ukikula kabisa kabisa. Ni hii kuvaa na kutoka. Inatakana saa 10 hata sijui kama huyu jamaa atanichukua, lakini saa hii acha niende nijaribu nimuongeleshe. Umesikia?
Eh?
Na kuongelesha na usikii?
Umesikia?
Ni sawa. Acha niende niongee na huyo foreman tuone kama kazi itakuwa safi. Ni sawa?
Eh.
Ndugu yangu, hivi ndivyo tunakuanga maisha ya Nairobi. Hey. Sawa. Acha mimi nitoke.
Sasa hivi watu hii huko Nairobi. Ah, hii chai sipiki. Chai. Ah. Ameenda sasa, ameenda kutembea huko. Sasa huko mi kusoma sio ati sijasoma. Mi ameenda kutembea huko. Mi kesho niende ati mjengo na niko na degree kwa nyumba. Ah, hiyo siwezi, hiyo siwezi. Certificate zangu ziko lakini nao sitaki kwenda mashamba. Kazi ya huyo jamaa unajua mi hata mi siwezi fanya kazi ya mjengo mimi. Unajua huyo jamaa mi naweza ni ndugu yangu lakini naweza mchoma kisu mimi. Ai, siwezi kubali hiyo kitu. Mjengo, mjengo una venye hao watu wanakuwa wameparara.